Yes, mambo ni vipi mtazamaji wa Umela Media popote pale ambapo upo duniani. Siku nyingine tena tumekutana hapa kwa ajili ya kupeana taarifa za kiburudani ambazo zimetokea ndani ya mipaka ya Tanzania, na leo nina story moja kubwa sana kutoka kwa mwanadada ambaye anafanya fresh kabisa kwenye game ya Bongo Flava. Huyu ni mke official wife wa Billnass, anakwenda kwa jina la Nandy the African Princess ambaye amekuja kutoa chozi mara baada ya kuguswa pabaya na Wasafi Media bana kupitia maandiko yao. So kabla sija kujuza story kamili kutoka kwa Nandy na Wasafi Media, basi mimi ni kuombe uweze kubonyeza neno subscribe kama utakuwa hujafanya hivyo, ukiambatanishwa na kubonyeza alama ya kengele. Hii itakuwezesha kwa wa kwanza kupata taarifa zetu pindi tu ambapo tunakuwa tumeziweka. Sasa mtazamaji wa Umela Media, ni kwamba mwanadada msanii wa muziki wa Bongo Flava Nandy ametoa lawama kwa Wasafi Media kwa kutokuwa na ushirikiano katika mambo yake chanya, na badala yake wamekuwa wakionyesha ushirikiano katika mambo yake hasi. Unaona bana, hii hapa inakuja mara baada ya kwamba Wasafi FM kupitia Instagram yao wakawa wametoa chapisho pale, wameandika chapisho wakidai kwamba Nandy hivi sasa kiwango chake cha muziki kimeshuka tokea alivyoingia kwenye ndoa ikilinganishwa na zamani, swala ambalo design kama limemchukiza Nandy na akaamua kutoboa siri zote ambazo zinakuwa zinasababisha Wasafi wanakuwa wanafanyia vitu ambavyo yeye anakuwa anaona havifai zaidi na kusababisha kufika hapa ambapo wamefikia. So Nandy kupitia kurasa wake wa Instagram ameeleza wazi kwamba kwanza kabisa anashangaa ni kwa nini Wasafi FM pamoja na timu yao nzima wamekuwa wakimwandika vibaya katika mitandao yao ya kijamii, lakini vile vile kumsema vibaya wakati hata kukiwa na tukio, akiandaa tukio anawaita watangazaji wao na fedha anakuwa anawapatia, lakini mwisho wa siku ni kwamba zile contents ambazo wanakuwa au yale maudhui ambayo wanakuwa wanachukua kwenye tukio wanakuwa hawaendi kuyapost kwenye mitandao yao ya kijamii wala hawaendi kuyaripoti kwenye vyombo vyao vya habari, jambo ambalo linakuwa linaonyesha kwamba kuna kitu kinaendelea kati yao. Anasema kwamba mambo yake mazuri wamekuwa hawayafocus nayo, lakini zaidi na zaidi pindi tu ambapo wao wanakuwa wanajisikia kumwandika vibaya kwenye mitandao yao ya kijamii ndo wanakuwa wanaona kwao ni raha zaidi, jambo ambalo design kama linakuwa linaendelea kuichafua brand yake. Unaona bana. Kwa hiyo Nandy anasema kwamba haelewi ni kipi ambacho kinakuwa kinaendelea. Kwa hiyo kama kuna jambo ambalo labda inawezekana wao wanaona amewafanyia, basi it's better kuliweka wazi kuliko kuendelea kumfanyia mambo ambayo yeye anaona hayafai na kama anamharibia brand, yani anamchafua kwa namna moja ama nyingine. Kwa hiyo design kama Nandy ameumia sana, hii issue imekuwa kubwa. Ukienda kwenye kurasa wa Instagram, Nandy ameweka machapisho mbalimbali akiwalaumu Wasafi FM, unaona, lakini vile vile amemlaumu sana Baba Levo ambaye naye ameonekana kushadadia sana swala hili la kusema kwamba tokea aingie kwenye ndoa level yake ya muziki imebaki ya kawaida, hana hit hata moja, kwa maana kwamba hana wimbo ambao umetikisa kama ilivyokuwa hapo kabla hata moja, unaona. Kwa hiyo design kama linakuwa linamchukiza sana mwanadada the African Princess. Lakini pia Nandy ameona kwamba hili jambo bora watafute namna ya kufikisha ujumbe kwa Wasafi FM ili waweze kubadilika ikiwezekana, kwa sababu kama taruhusi iweze kuendelea, manake nguvu ya Wasafi FM kwenye media industry ni kubwa. Kuna baadhi ya watu wanaweza wakaamini kweli kwamba kiwango cha Nandy kimeshuka, wakati kumbe pengine yeye mwenyewe ndiye ana projekti zake zingine ambazo anaziendeleza au anategemea kuzifanya ili kuweza kurudi kwenye level ambayo wao wanatamani awepo. Maana inawezekana labda kuna level wao wanamuona kwamba anatakiwa kuwa pale alafu yeye hayupo, unaona. Lakini yeye binafsi pia anaamini kwamba heshima yake bado ni kubwa na mashabiki bado wanapenda kitu ambacho anakuwa anakifanya, ndio maana mpaka leo bado yupo on mainstream. Ukitaja wasanii 10 bora wanaofanya vyema kwa sasa Tanzania wa kike, Huwezi ukaliacha jina la Nandy the African Princess. Kwa hiyo kukaa kimya inatokea, lakini haimaanishi kwamba basi ndo labda kiwango chake kinaweza ikawa kimeshuka na hadhi yake kwanza kudumazwa kiwango hicho hapo. So mtazamaji wa Umela Media, wewe unaweza kuniambia unaonaje swala hili linaloendelea kati ya Wasafi FM pamoja au Wasafi Media pamoja